Yes, na mtazamaji wa Richsports, tuko hapa kuzungumza michezo ama kuko karibu na michezo iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Richsports ni sehemu sahihi kuzungumza mengi sana kuhusu swala zima la kimichezo, iwe na michezo yenyewe, viongozi mbalimbali, ni kuzungumza mengi sana. Richsports imekuwa ni mdau pekee, lakini pia nikwambie kwamba subscribe kwa wingi, share, like na comment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Of course, tuzungumze michezo ambayo imekuwa ni sehemu pekee ya kujielimisha bazee kuhusu swala zima la kimichezo, lakini pia michezo ni afya. Niko hapa na kunguruma na kuzungumza kuhusu swala zima la tetesi za usajili, lakini pia mbali na hapo Onana miongoni mwa washambuliaji hatari ameshakusha kusajiliwa katika klabu ya Simba Sports Club ambapo makao makuu yake ipo Msimbazi, na of course amesajiliwa siku ya leo. Lakini pia kwa siku ya leo leo usiku saa 6 kamili Nickson Kibabage ni miongoni mwa mabeki ama mawinga ambao ni tegemezi katika klabu ya Singida Fountain Gate. Kwa sasa hivi amekwisha ama ametua katika ardhi ya Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tumzungumzie Fabrice Ngoma, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari kweli kweli. Wachezaji hao huenda wakasajiliwa katika klabu hii ya mabingwa wa kihistoria Young Africa ambayo imezaliwa mwaka 1935. By then mbele yenu hapo niko na shabiki kindakindaki. Shabiki huyo atazungumza mengi kuhusu swala zima la kile ambacho kimetrendi na wengi watatamani kumjua ni nani, na hapa pengine nisikupe udambo wote, mwenyewe ajitambulishe majina yake ni nani na anatokea wapi, labda pengine na ndugu yake ni nani, atazungumza mengi. Bana shabiki, mambo vipi?
Safi. Mimi ndo kaka yake kabisa, Fabrice Ngoma. Mimi mwenyewe ndo naitwaga mfano Ngoma. Tuna share hapo. Yaani mimi mfano Ngoma, yeye Fabrice Ngoma. Ndo tumetukulia Kongo kule. Ameanzaga tu timu ya mpira, ndo maana mdogo mdogo ameanza, alikuwa anapenda kucheza mpira toka mdogo mdogo. Amepambana pambana mpaka sasa hivi ndio mchezaji bora ambaye tunamuona na watu wengi wanamjua, anajulikana hapa Tanzania. Mbona mimi nimetoka kule Kongo, ndo sasa hivi naishi hapa Tanzania. Napenda mdogo wangu anachokifanya, lakini pia napenda sana hii wananchi. Napenda sana wananchi kwa sababu wananchi ndio timu nzuri, timu yenye ushikamano, timu inayofanya vizuri sana hapa Bongo. Lazima nikubali kwa upande mwingine sana. Yaani ukikata hata damu yangu utakuta wananchi. Lakini pia nimesikitika sana kwa kitu kilichotokea. Kwa sababu ilibidi asajiliwe Yanga. Lakini imekuwa tofauti. Walimkuta na majeraha mengi, nadhani katika mashindano haya kucheza mpira, kutoka hapa kwenda sehemu nyingine purukushani. Unajua kwenye mechi kuna vitu vingi. Kuna watu unaweza ukapigwa kapu hivi ukaanguka, ukainuka, ukakuta vitu kama hivyo ndo vinasongamana sana kwake yeye. Wangoi Bangi. Umeona, ndo vinasongamana, ndo unakuta yeye vitu kama vile walivyomkuta akawa tena hajasajiliwa wananchi. Umeona, ikabidi tena ahamishwe apelekwe Simba. Lakini wananchi ndio timu nzuri na ndio timu ambayo naikubali tena zaidi ya sana sana.
Sawa, umesema wananchi ndio timu ambayo naikubali na imekuwa ni mchango mkubwa kweli kweli. Wananchi of course imefanya vizuri kweli kweli katika msimu uliopita, ni mabingwa mara 29, mabingwa ambao wamekuwa na mfano mzuri sana katika soka la hapa Tanzania. Lakini pia naweza nikawapa kongole, ni mabingwa ambao wamekula ubwabwa mmoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia Daktari Mheshimiwa Rais mzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan pale Magogoni, wamefanya vizuri kweli kweli, niwape kongole. Bali na hapo ni washindi wa kombe la FA, nikizungumzia Azam Football Federation, wamekuwa na upeo mkubwa na wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. Sajili yao ya kwanza ni Nickson Kibabage na ameenda kule Malawi leo hii. Je, blaza kaka mkubwa mfano Ngoma, una kipi cha kumwambia Fabrice Ngoma mdogo wako?
Kiupande wake inakuwa ni bora kwa sababu anapata pesa na ndio kitu ambacho anategemea, lakini kwa mimi mwenyewe sijapenda. Yaani mimi mwenyewe sijaridhika na hiko kitu. Yaani nilikuwa nategemea yeye ataingia wananchi, akiingia huku wananchi nadhani moto wake, maana wananchi ni mabingwa. Yaani sisi ni mabingwa.
Angeingia huku angesababisha hata mimi ningesupport tena zaidi ya sana. Lakini ndio hivyo, kwa upande wake yeye anapenda hela na ndo timu ilivyoamua, kwa sababu ameshindikana kuja huku kwa sababu majeraha, akahamia upande wa pili. Nimpongeze kiupande wake, lakini kwa mimi wananchi nambari moja. Hata kama yeye ameenda kule, mimi sitokubali kuiacha wananchi. Poshanga haitowezekana.
Umesema hutokubali kuiacha wananchi. Bana, kwa story ambazo zina trend na zimekuwa zikimake headline kweli kweli katika mitandao ya kijamii kufikia siku ya jana ambapo Fabrice Ngoma ametrendi sana. Mbele yetu hapo, kama kawaida nilivyokuambia, niko na kaka mkubwa Mfano Ngoma amekuwa akitrendi na ametake over kweli kweli. Fabrice Ngoma ndiyo mdogo wake. Lakini pia kwa stories zinasemekana kwamba Simba Sports Club na Yanga wamekuwa wakiibiana wachezaji. Wamekuwa wakiibiana wachezaji. Inasemekana kwa mdogo wako bwana ameibiwa airport pale kabisa, Terminal 3 ameibiwa akaelekea Simba Sports Club. Hii ina ukweli vipi mwananchi kaka Mfano Ngoma?
Mi nimefuatilia asilimia kubwa wa Bongo ni ile kitu wivu. Tena ni tuna wivu kwa sababu mi naweza nikaunga mkono kasema ameibiwa, wamemuiba airport, naweza kasema ameibiwa, umeona? Kwa sababu yule mtu ambaye sisi tunaendelea kusapoti ili aingie kwenye timu yetu atufanyie vitu, ndio yule watakayemchukua wao watampeleka upande wa pili. Unaona? Hiyo ndio inakuwa na tatizo. Yaani hapo ndio kuna tatizo kubwa sana. Sababu kwa hiyo mimi naweza nikahesabia wao wamemuiba. Umeona? Yaani wanaiba watu wetu. Lakini bado sisi Yanga haiwezi kuhama. Umeona? Ai, Yanga hii haiwezi kukwama hata siku moja. Hata mara hii, hata mara moja. Yanga ina kitu kikubwa sana. Kwanza imeweka historia, kocha amesimama vizuri, kocha yuko vizuri, umeona? Na mimi labda nimwambie tu Fabrice Ngoma, yeye amekubali kuibiwa. Na kama amekubali kuibiwa ndio maana ametoka huku ameenda kule. Yaani amekubali kuibiwa.
Bwana, mdogo wako anakusikia bwana, umemsingizia amekubali kuibiwa. Kunani bwana? Kuna ugomvi kati ya blaza na mdogo vipi hapo blaza?
No. Sinai matatizo. Yaani matatizo nai sinai. Lakini kwa sababu yeye ameamua kutoka na kwenda kule, ameamua kuibiwa. Mimi ndio nahesabia hiyo kitu. Kama ningekuwa huko ningesupport tena zaidi ya sana. Lakini kwa upande wake ameamua kuibiwa na ndio maana yupo kule. So ushaona Simba mimi naweza nikaizungumzia ni haikufanya vizuri sana. Yaani yenyewe haikufanya poa. Mwaka huu ilikuja imeangusha kwenye vitu vingi sana. Ndio maana Yanga ni inapambaniwa hapa Bongo. Yaani Yanga ni watu wengi sana wanapenda kuiangalia kwa sababu ina kila kitu ambacho inafanya. Vizazi na vizazi ndio vilikulia kwa Yanga. Nilikuwa nafuatilia toka hivi. Kutoka hata na yeye miaka yake inamruhusu. Miaka yake ndio inamruhusu, yani yeye hapa akimbilie kule kutokana na yeye miaka yake ni midogo, lakini si kwa sisi wakongwe tulioijua Yanga toka miaka hiyo ndo tupo tunaona Yanga, ndo tupo tunaona mashabiki, tupo ndo tunaona watu wanacheza, ndo tupo tunaona Yanga ilikuwa ni hapa kati ilipoyapoya sana, ikafanya mambo mabovu bovu sana, watu wakaiongelea ovyo, lakini Yanga ndo ikaja ikasimama hivi. Kwa sababu Yanga itawahi kuwa Yanga na haiwezi kufananishwa na timu nyingine yote. So siwezi kuangalia eti Yanga ilikuwa imefanya nini, ndio imefanyaje, imekuaje, lakini kwa sasa hivi Yanga ndio ipofikia, tuipongeze.
Bwana blaza, la kumalizia kupitia Richsports, lakini pia mashabiki wanakusikiliza kwa makini. Neno la mwisho la kumwambia Fabrice Ngoma kule ameenda of course Simba Sports Club. La mwisho la kumwambia Fabrice Ngoma mbele ya kamera, zungumza kaka wa Fabrice Ngoma, Mfano Ngoma.
Napenda tu kumshauri. Ndio napenda kumshauri, kumpaga mambo yani awe anaelewa. Tumeelewa. Aelewe tu kwamba wananchi ndio timu. Unaona? Hiyo mimi naitaka utopolo. Simba inakuwa ni utopolo.
Hata ije kufanya vizuri vipi ni utoporo. Ila wananchi ndio inakuwa imesimama katika mstari wake, inafanya vizuri, umeona. Kwa hiyo mimi nimpe tu neno yeye aende kule, lakini mimi najua yupo kwa maslahi. Yaani yupo kule kimaslahi tu. Sio kusema labda ni ushabiki, yupo kwa maslahi. Ila shabiki kindakindaki, huku ndio timu mama na timu baba. Kule ndio utoto. Yaani kule tu ni watoto, ila huku timu mama na baba. Na ajue kabisa hilo, akae ajue kwamba huku ndio kuna watu na huku ndio alipo kulia. Yaani huku ndio kwa kizazi kipo huku. Kule ameenda kwa maslahi. Mkae muelewe hiyo, hata jamii nzima, watu wengine wanayemzungumzia, umeona. Sio akasema mbona mfano Ngoma haingilii kati, haangalii huku hakuna kitu. Umeona? Kule amefuata maslahi na atabaki kuwa hivyo. Najua mashabiki wengi ndio wanaongeaga, huyu ataongea hivi, huyu ataongea hivi, lakini ukweli itabaki kuwa ukweli. Huwezi badilishaga hii andazi ukabadilisha eti akawa tumbua, haiwezekani. Maisha ito.
Yes, kama ndivyo ambavyo nimetoka kwa introduce mara kwanza kabisa, niko na kaka mkubwa kabisa Fabrice Ngoma na ametoka Tanzania na hapa amekuja kusalimia ndugu zake, ni pia yule ndio amini mdogo wake kindakindaki kabisa, na amemtia moyo na kusema kwamba yule ni mwananchi kule ameenda tu kwa ajili ya maslahi, na maisha kwamba huenda akarejea tena. Bazee huyu ni kakake amini wa Fabrice Ngoma kindakindaki, lakini pia haitwa mfano Ngoma. Kwa kumalizia Bazee, ndivyo ambavyo namuona na tumezungumza mengi na amezungumza A to Z ya swala zima la Fabrice Ngoma. Kunani shabiki yangu nacheka katika upande wa comments, naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi.